Ila kuna mtu nilimkanda kwa sababu alileta miayusho, nilimkanda na anajua miayusho na ni blaza, anamwambia kabisa we salamu miayusho. Nilimkanda kwa sababu eti hi yule blaza vipi? Alileta miayusho yule, alimletea miayusho bi mkubwa, na nilimkanda kwa sababu alimletea miayusho bi mkubwa.
Ilikuwaje mpaka akawa miayusho? Bi mkubwa wako wewe.
Kuna kauli kidogo zisivuke mipaka. Yani tuongee sisi wenyewe.
Alikuwa akiwasiliana yeye na mamako?
Hapana, nafikiri kutana pale pale Basata. Aliongea kauli fulani za kimiayusho.
Alisema
Salamu, afu aliongea miayusho, yani maza kaja kuniambia akasema we nani? Sasa mbona mimi bro namheshimu sana huyu? Mbona anakuwa anavuka mipaka? Unajua sisi tumefundishwa kwamba heshimu kila lika.
Na stories za Kila lika, sure.
Ila mtu mwenye lika lolote asikuvuke mipaka. Sisi tumefundishwa hivyo.
Sure.
Unabutua dakika moja dakika mbili. Vingine vitafuata kwa sababu nimekuheshimu. Kuna vitu kaja kumwambia bi mkubwa wangu, mimi nimekaa nikafikiria nikasema huyu ataingia kwenye 18 kama sio 17. Na nishakutana naye mara mbili mara tatu. Sina shida naye. Ila na shida maneno yake aliongea.
Alisemaje hayo maneno? Ni machafu.
Eje, kwa hiyo mimi nikikwambia mtu na shida naye, na shida naye ile kwamba wewe una shida na mimi kutokana na 1 2 3. Sio kwa sababu wewe ni mtu mzima, ni kwa sababu wewe umezingua.
Na hadi sasa bado una shida naye.
Una mdomo, yani Hana mdomo mzuri. Ana mdomo mchafu bro, ana mdomo mchafu bro.
Ndio.
SK ana mdomo mchafu. So ukifika kipindi mtu unamheshimu, unatakiwa uweke mipaka. Wewe mtu mzima, mimi mtoto mdogo, eka mipaka bro. Nikikuvukia mpaka wako utasema huyu vipi huyu? Ni kwa sababu umefanya nini? Umevuka mpaka wangu.
Nakuelewa.